Cha fikira bora eh? Nacheka kidogo hapo, yani nacheka fikira bora bake nilikuwa nasoma hapa, nilialikwa mwaka 1900 2019 nilialikwa, na hapa nilikuwa nimemwandikia mwanangu mpendwa, kiongozi wa chama changu wa kitaifa Halima Mdee. Yaani niliandika mada kadhaa nikawashare Halima Mdee, Esther Bulaya, Tundu Lissu, na nikasema nyie wanangu nawapenda sana kwa siku nyingi. Haya ni mawazo niliyo nayo pia kuhusu wanangu wengine, Freeman Mbowe, Peter Msigwa na Chaka, unaona, John Heche, Zitto Kabwe, John Mnyika, Benson Kigaila, Maria Sarungi, Fatma Karume. Sasa nimeongeza juzi na jana Grace Tendega. Yaani mambo yanavyobadilika nchi. Yaani hawa nilikuwa nawaandikia kuwasifu kwamba na nisema endelea kuchapa kazi ya ukombozi pamoja na hatari zake. Unanielewa? Historia itawapa heshima mnayostahili. Bila kujijua mnanipa sababu ya kuendelea kutaka kuishi. Yaani hawa Peter Msigwa, Zitto Kabwe, lakini vile vile John Mnyika, Benson Kigaila, lakini vile vile Tundu Lissu. Hawa walikuwa viongozi wa kawaida tu wakati ule, si ndio? Sasa alikuwa anawaeleza makamu mwenyekiti hapo. Kwa hiyo ninachosema hapa naangalia mbele yangu hapa fikra, mnasemaje? Chanzo ni nini? Chanzo cha fikra bora. Yaani naangalia huu sijui wangapi watakuwa wamebaki ni John Heche na wengine watakuwa ni Kigaila. Kati yenu yani. Sasa niliwashare papers zangu ambazo nimeziboresha, nitawashare baadaye. Lakini mada yangu ni dhana mbili muhimu sana ambazo huwa nazirudia rudia tena na tena na tena: uzalendo na maendeleo. Yaani fikra bora kwa ajili gani? Si kwa ajili ya maendeleo, sio? Na maendeleo ni nini? Na sisi tuliozaliwa enzi za TANU, huwa enzi hizo kilipo chama cha TANU na baadaye Chama cha Mapinduzi ilivyokuwa ni vyama vya siasa. Katika makala niliyotoa wakati ule nikimtumia Halima awashee wenzake, nilisema, nilimnukuu Tundu Lissu akisema, na alikuwa ananukuu kwa kweli dhana ambazo zime kuwepo kwa muda mrefu na amezieleza vizuri zaidi, nafikiri Profesa Shivji, dhana ya chama dola. Na Mwalimu Nyerere baada ya Disemba tarehe 9, 61, Mwalimu Nyerere alikaa kidogo akajiuzuru waziri mkuu. Kumbuka tulipopata uhuru Tanganyika tulikuwa na waziri mkuu ndio mkuu wa serikali, si ndio bwana? Okay. Lakini mkuu wa nchi alikuwa ni malkia. Wakati alikuwa ni malkia, sasa hivi ni mfalme, si ndio? Nani Nyerere akaondoka serikalini akamwacha Kawawa kama waziri mkuu, si ndio? Ndio kipindi kile 62, kabla ya 62 Disemba, ndio kipindi kile Nyerere aliandika kijitabu kidogo kinaitwa Tujisahihishe, 62 hiyo. Vile vile aliandika kajitabu kadogo kanaitwa TANU na Raia. Katika TANU na Raia mle anaeleza juu ya kwamba sasa sisi tulikuwa tumeungana kupata uhuru dhidi ya wakoloni. Na wakoloni tuliwaondoa kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa hatujapa ridhaa ya kutuongoza, si ndio bwana? Walikuja wakapiga wakachukua nchi, si ndio bwana? Kwa mabavu, si ndio bwana? Na wenyewe walikuwa wanajua hivyo kwa sababu hata walipokwenda mitaani huko walipokwenda kwa mfano kama Kagera kule walimkuta kuna mtu anaitwa Mkama, si ndio? Na wateule wake wengine sijui Bakungu and so on. Si ndio bwana? Okay. Yani wakawaita nini? Native authority. Yani walikuwa ni mamlaka ya kijadi. Walikuta mamlaka kule. Si ndio bwana? Yani sio kwamba watu walipoingia wakakuta hakukuweko mamlaka za wananchi. Si ndio bwana? Lakini wao wakaweka mtu anaitwa DC au PC au governor asimamie hawa natives wasilete chokochoko. Si ndio bwana? Okay. Na mpaka leo nyie bado mna mfumo wa kijinga wa namna ile. Si ndio? Yani mnaweka mkuu wa wilaya ambaye hajachaguliwa na mtu yeyote kwenye wilaya ile. Si ndio bwana? Alafu mnaweka kata. Yani kwenye kata kuna mtu mtendaji wa kata atokani na watu wa kata ile. Si ndio bwana? Okay. Mtendaji wa tarafa atokani na watu wa, yani inamaanisha nyie, yani baada ya uhuru native authority mkafuta, mkaweka msimamizi kwa niaba ya governor ambaye anaitwa rais, si ndio? Alafu nyie mnasema fikira bora. Yaani nyie mnasoma miaka yote hamjawahi kufikiria kitu kipya cha kuwafanya watu wajitawale kwenye ngazi ya kata. Hata na kijiji mnachagua mwenyekiti wa kijiji, si ndio? Lakini mtendaji wa kijiji anatokana na wanakijiji. Yaani, can you imagine mwenyekiti wa kijiji ni sawa sawa na rais wa nchi, si ndio? Yaani si amechaguliwa huyu ngazi ya nchi amechaguliwa rais, si ndio? Alafu baraza la mawaziri anateuliwa na Umoja wa Mataifa. Inawezekana? Si itakuwa kichekesho. Sasa kwa nini sio kichekesho kwamba mtendaji wa kijiji ametokana na mkurugenzi wa wilaya? Yeye mkurugenzi anahusikaje na mtu ambaye huyu ni mwenyekiti wa kijiji, si ndio? Sasa kwa nini mtendaji wa kijiji kikisikae pale hafu kikakubaliana huyu kijana wetu Toa Mwaipaya ambaye hajapata ajira, sangeweza akawa anaweka mihuri kwa watu wanaotaka leseni? Kwani mtendaji wa kijiji kazi yake ni nini? Yaani ni kazi ya ajabu hii. Yaani ni kazi ya ajabu ambayo haiwezi kufanywa na kijana ambaye hajapata ajira. Lakini anatoka juu, anashuka, anakuja pale. Alafu mtendaji analipwa mshahara. Ni kuna mwenyekiti mmoja wa kijijini kwangu wa CCM ananiambia, mimi nilikuwa nimevaa shati la alinipa nani Toa Mwaipaya la katiba mpya. Akaniambia hii si sawa, mimi silipi mshahara. Sasa mshahara wa nini? Anasema sasa mtendaji yeye anafanya kazi gani? Mimi si ndio namtuma kila kitu? Mimi si watu wanakuja kwangu? Si mimi usiku ndio watu wananisumbua? Alafu mtendaji tu yani, alafu mtendaji ndio anasema, alafu mtendaji eti ndio anaweza kaita polisi. Yaani polisi wa kijijini pale, yani mwenyekiti akitaka kukamata wewe anamuomba mtendaji amsaidie. Kueleza polisi, polisi wanamtii mtendaji, sio yeye. Ni kama rais wa nchi, si ndiye aliyechaguliwa kwenye nchi, alafu yeye anaomba Umoja wa Mataifa ino kusudi mpeleke polisi mmoja akamatwe mtu, si ndio? Lakini rais wa nchi anateua wakuu wa vyombo vya dola, si ndio? Si ndio? Sasa huyu mwenyekiti wa kijiji kwa nini? Kwa nini hakuna utaratibu wa kijiji kuwa na wanahitaji zamani wale sungusungu, si ndio? Yaani kwa nini mwenyekiti wa kijiji asiweko sungusungu? Nyewe si wanatokana na wanakijiji, si ndio? Okay. Na kwenye ngazi ya kata, kwenye ngazi ya kata ndio kichekesho kabisa, yani mtendaji wa kata ametoka wapi? Hajatokana na kata yenyewe. Mtendaji wa tarafa hajatokana na tarafa yenyewe. Mkuu wa wilaya hajatokana na wilaya ile. Mkuu wa mkoa hajatokana na wilaya ile. Na mkoa ule. Hii mmejitawala miaka zaidi ya 60. Nyie mnasema mnafikiria tofauti. Nyie mko kwenye vyuo mnafanya nini? Mnasoma political science. Ya nyie hamjaliona hiyo kwamba ni ujinga ule, si ndio bwana? Hamjaona hiyo? Hamjaona kwamba hii ni jambo la ajabu? Nyie mnajiita wasomi. Yaani tangu miaka zaidi ya 60 wakoloni waliogopa wananchi. Wakasema tutaweka DC na DO na PC, lakini atasimamia native authority, si ndio? Akawaacha wale. Lakini akitokezea native authority mmoja, sijui chief sijui nini, akajifanya za kujua, akasema atambui malkia, anaondolewa, anapelekwa Mafia huko, anatafuta mjinga mwingine hivi, yani kama chama cha ubwabwa. Aje pale ajaze nafasi ya native authority anayetii amri, si ndio bana? Yaani maana chama cha ubwabwa ni kama native authority inayotii amri ya governor.
Inaitwa native authority, kiini macho tu. Sasa lakini walao waliweka kiini macho, si ndio? Lakini Nyerere kwa nilizungumza naye mwaka 90 pale, na nikamwambia wewe hivi wewe unazungumza udadisi kutumia akili nini? Yaani uliacha kabisa, yani ukafuta uchifu, si ndio? Alafu hujabadilisha kuweka utaratibu wa kuchagua viongozi ngazi zote, si ndio? Ukaacha tu. Lakini unajua Nyerere kuna wakati fulani alikengeuka, alitaka kufuta hata na mwenyekiti wa kijiji na kuweka manager wa kijiji. Yaani anaifanya kijiji eti ni kampuni fulani hivi. Unajua wakati kufikiri, hata na Nyerere alikuwa anafikiri, lakini uzuri wake akigundua kwamba amekosea anarudi mstarini, si ndio bwana? Kuna wakati fulani alifuta hata ni local government, si ndio bwana? Okay. Akaleta kampuni ya Kimarekani sijui inaitwa nini, eti wakamwambia ukitaka kunyosha nchi kama ulivyoona China, watu wote unanyosha kama rula, wewe uko pale juu mnyapara, ukiamrisha tu mpaka kijijini wote amri moja, alafu utaleta maendeleo ya wapi? Umeona wapi maendeleo yanapatikana? Hata na China hakuna uongozi wa namna hiyo. Hata China hii ya chama kimoja, China kule kwenye ngazi ya kitongoji, kijiji and so on, wanachaguliwa watu wa ngazi hiyo ndio wanaongoza. Alafu wanachagua watu wa kuwakilisha ngazi inayofuata, ngazi inayofuata. Tunaelewana? Na mtu China anaweza kawa sio member, sio mjumbe, sio mwanachama wa chama cha komunisti, akichaguliwa ndiye anayekuwa kiongozi. Hapa mmeshafika huko? Yaani eti kwenye kijiji kuna chama gani? Kwenye kijiji hivi mnazungumza juu ya mtaro wa maji umefurika, kuna chama hapo? Nauliza. Yaani haya maji machafu yako hapa kwenye mtaa, kuna chama gani hapa? Yaani si ni kukubaliana tu, yani mtachangishana, si ndio? Sasa chama kimetoka wapi? Fikiri wale nyewe watu wasomi wa Afrika. Yaani nyewe mnakaa tu, you know? Alafu mnasema eti fikra nini? Bora yani. Yaani fikra bora wakati ufikiri chochote. Yaani upo tu. Unafikiria juu ya cheo. You know, kuna jamaa wengine nimewasikia kwamba chama ni kushika dola. Kushika dola ni kufanya nini? Huwa najiuliza nini? Kushika dola huwa ina pembe, yani ujinga mtupu yani. Yaani dola inashikwaje? Dola ni nini? Nauliza, sio bwana? Si nyie mnajidai dola, mnataka kushika dola. Dola ni nini? Yaani wale jamaa waliokuja kula ubwabwa wa watu ndio dola. Wamejifunga, yani wamejifunga. Juzi nimekuta mahakamani pale watu wamekuja wanamlinda tu, wamejifunika. Sasa mnajifunika nyie ni ninja au? Kwa nini hamtaki kujulikana kwamba nyie ndio mnamlinda? Kusudi tukisikia mpaka Mgemeleza ishara aseme bwana, kama mtu amekwenda kizimbani, yani ni kudharau mahakama, yani watu wanamlinda hata ndani ya kizimba, yani kwani hawezi kukaa mwenyewe? Wewe vipi? Si mkae huko kwenye nje, yani nje huko, yani kwenye pembeni mwa, akae huru walau ndani ya kizimba, si ndio? Na walifanya hivyo, si ndio? You know, ninachosema dola sio kitu cha kushika. Nyie nadharia gani hizi mnakuwa nazo? Dola ni mambo mawili: taratibu, yani wasema taratibu hizo 10 na vina hivi, sio bwana, na watendaji waliowekwa kusimamia hizo taratibu, basi, si ndio? Na wale hizo taratibu, hizo sheria, hiyo katiba ndio dola, sio kitu cha kushikwa. Chama cha siasa kazi yake ni kuwa na kukusanya, ni mkusanyiko wa watu kwenye kijiji. Wanaweza kawa wakatengeneza ka club tu kwa watu wanaofikiria juu ya jinsi ya kuboresha miundombinu ya kijiji. Club, sio actually chama ni club tu, sio bwana? Okay, wamekusanyana watu wenye mawazo fulani, alieleza hapa katibu mkuu, sio bwana? Yani wenye mawazo ya mlengo wa kushoto, mlengo wa kulia, si ndio? Si basi, sio bwana? Okay, hapo wanashinikiza, wanakwenda wanaomba wananchi wachaguliwe wao waingie kwenye hizo nafasi za kusimamia utendaji za mifumo ya uongozi, si ndio bwana? Okay, ni mifumo hiyo, mifumo ina watu wa kuisimamia mifumo na wanasimamia kwa kufuata sheria. Kwa hiyo dola ni mifumo, sheria na watendaji. Sasa kuna mifumo na watendaji wa mabavu.
Kutisha, kukusukumiza kama ukileta ubishi, si ndio bwana? Okay. Lakini kama hujaleta ubishi, ukiona unasukumwa, jua hili ni dola la kibabe. Mimi nimeshakubali kwenda, alafu wewe unaanza kunisukumiza. Wewe vipi? Si mimi nimeshakubali kwenda, unanisukuma ili iweje? Hiyo ni tabia ya wakoloni, kwa sababu anataka kukutisha, si ndio bwana? Okay. Anataka usifikiri, anataka hiyo mambo ya fikra mpya hakuna, si ndio bwana? Okay. Unatakiwa utii bila shuruti. Yaani hiyo shuruti yenyewe, yaani unatii sheria ambazo hujazitunga, alafu wewe unatii tu kama kasuku. Kwa hiyo ninachosema ukizama kwenye mambo mawili yale, maendeleo na uzalendo, ndio kiini cha mambo mengi yanayotendeka sasa hivi. Watu wanasema dola la maendeleo. Maendeleo ni nini? Hela eti imeshushwa. Ngoja kwanza. Hivi maendeleo yanaletwa na hela kushushwa mahali? Mimi nifikiri maendeleo ni watu wakichukua hatua kupanua uwigo wa kuwa huru dhidi ya mifumo kandamizi ya kidunia. Kwa mfano mvua. Mvua ikinyeshea ni ukandamizaji huyo, si ndio bana? Kwa hiyo unatengeneza mwavuli, si ndio bana? Ndio maendeleo hayo. Yaani unapanua wigo wako wa kuwa huru hata wakati wa mvua wewe unyeshewe, si ndio bana? Okay. You know, yani ukita maendeleo yani ni kwamba yani ikiwa jua kali unatengeneza jinsi ya kujizuia usipate shida, si ndio bana? Okay. Ukitaka kutembea unachoka sana, yani unatengeneza kajitu ka kukusogeza wakati wewe umenyosha miguu, si ndio bana? Ndio maendeleo yanaletwa na watu, hayateremshwi na mtu yoyote. Kwenye Tanzania mnaambia eti hafu na rais wa nchi unamsikia na tumeshusha hela. Wewe umeshusha wakati mimi nalipa kodi. Wewe vipi? Hili umeshusha nini? Lakini akili, yani akili ya watu ambao ni mazezeta ambao wameshakuwa wajinga, you know, yani hey, tunashukuru baba, tunashukuru mama. Yaani hela yako unaweza kushangilia eti umepewa. Alafu wewe unasema eti fikra mpya, fikra bora. Yaani hiyo elimu inakupa elimu, hiyo elimu unayopata wewe inakufanya uwe na fikra bora wewe. Kwa sababu maendeleo ni nini? Na mimi sio niliyosema hivyo, ni mwongozo wa TANU mwaka 71 umeeleza maendeleo ni kitendo chochote kinachomuongezea mtu fursa za kudhibiti maisha yake. Na ukiangalia ndio maana ya maendeleo, ndio iliyozaa kutumia mawe, zana za mawe, za chuma, si ndio maana kutengeneza merikebu, si ndio maana, lakini vile vile kuwatumia wajinga wakufanyie kazi, si ndio maana. Ukikuta majinga fulani hivi yanakukabidhi bandari, alafu wewe unatengeneza hela unawapata kidogo. Sasa utawafanyaje wajinga bana? Maana jamaa mmoja anaitwa Einstein. Huyu jamaa Einstein yule aliyepata mawazo mpaka watu wakatengeneza bomu, alisema matatizo ya dunia yote yanatokana na mambo mawili: foolishness and greed. Yani ujinga. Nafikiri tuseme ujinga, lakini vile vile kiasi fulani upumbavu. Unajua Nyerere anatofautisha kati ya ujinga na upumbavu, si ndio bwana? Nyerere anasema ujinga unaweza ukashughulikia ukauondoa, lakini upumbavu ni kama urefu na ushoto kwa mfupi. Yani there is nothing we can do about it. If you are foolish, you are foolish. I mean, you know, there is nothing we can do about it. Si ndio bwana? Okay. Ndio maana unaweza kaletewa nani kichupa, ukaambiwa hii ni dhahabu hii. Alafu wewe ulioshikilia hiyo ndio ni kichupa tu. Alafu wewe ukampa ile, alafu ukatoka pale unachekelea umepewa kichupa, yeye ameondoka na dhahabu. Si ndio bwana? Wewe ni foolish. Yaani wewe ni mpumbavu yani. Na ndio Waafrika wengi tuko hivyo, si ndio bwana? Hizo shule hizi vyuo hivi tunatembea na madegree, madokta, sijui nini. Hakuna kitu yani, ni foolishness tu. Kwa sababu mnaruhusuje mpaka leo mtendaji wa kijiji asitokane na kijiji? Why? Mtendaji wa kata asitokane na kata yenyewe. Mkuu wa wilaya asitokane na wilaya yenyewe. Mkuu wa mkoa asitokane na wilaya na mkoa wenyewe. Juzi nimemwona Askofu Bagonza amemsifia dada yetu Tunampenda sana kule Bukoba, kwa mkoa wa Bukoba. Natoka Kigoma yeye. Na yeye huwa anasema mimi natoka Kigoma. Sasa huwa anajiuliza sasa huyu mtu kutoka Kigoma anakuja kututawala kwa nini? Ni mama mzuri, yani alivyoeleza, yani ni mtu mstaarabu. Lakini sasa mfumo unamweka mahali sio pazuri. Yani maana sasa yani sisi kwani yani inamaanisha mkoa wa Kagera mzima hatuwezi kuchagua mtu akatuongoza. Yani mpaka atoke Kigoma kwa watani zangu kule. Alafu tunasema tunafikiri. Nyie si mko vyuo, si ndio? Mnafanya nini kwenye vyuo? Think. Si ndio? Ndio nyie mnaniambia kwamba eti kushika dola. Ni chama ni kushika dola. Sasa hata kama ingekuwa ni hivyo, hebu fikiria. Yaani 2019 ulihangaika kutafuta kushika dola, afu wakakuengua eti yani kienyeji tu. Afu mahali pengine hawajakutangaza. 2020 hivyo hivyo. Sio bwana, tena sio hivyo tu, hata ukileta jeuri wanaua hao watu wanaotaka kulazimisha utangazo. Alafu na ukaambiwa bana na uongozi mpya wa wara 4 kwamba sasa mambo yamebadilika. Alafu tarehe 27 Novemba kilitokea nini? Mambo yale yale. Alafu bado unasema sasa sisi ya chama ambacho hakiwezi kushika dola kina lengo lake ni nini? Sasa utashika dola bila kupambana mifumo ibadilishwe? Yaani wewe nani alikueleza? Hata makamu mwenyekiti alieleza juzi, Chadema haijaogopa uchaguzi, haijasema hatutaki kushiriki uchaguzi. Nasema tutashiriki uchaguzi baada ya kubadilisha mifumo kusudi tusienguliwe, kusudi tusife wakati tunalazimisha kuongoza. Sasa hiyo na yenyewe yani huwezi kuelewa. Alafu hawa wanaokuambia kwamba yani hamna shida, yani safari yani kama nani tutakuhakikishia yani eti mtawala yani anasema akukuhakikishie wewe kupata jimbo. Unawatukana wananchi. Kwani mtawala ndiye anakugawia jimbo? Hao ni wewe unahangaika unashawishi wananchi wanakuchagua. Sasa hapo nyie hawa vijana wangu hawa niliowasoma hapa, yani mimi nilikuwa na matumaini kama nilivyokuwa nayo juu ya Tundu Lissu na Heche, wameniangusha. Je, na nyie mtaniangusha? Hivi wakati mtawala anaanza kusongwa kila mahali kwamba hebu kaa chini uzungumze, hebu hapa amejitokeza mtu kumfanya relax, si ndio? Yaani wakati mtawala anaanza kuzongwa, anakaribia kukubali kukaa chini na kuzungumza, anaambiwa hata na Warioba, basi hata kama mambo mengine hamwezi, kaa chini basi tuzungumze juu ya nani kanuni basi, si ndio? Yani hata na kanuni kwamba yani kila mtu aingie na simu janja, matokeo yahesabiwe kwenye kituo na kila mtu apige picha na hakuna TCRA kuzima chochote, kusudi kila mtu awe na tallying center yake. Hata na hiyo hawezi kukaa kukubaliana, mnamaanisha mnapanga kuiba kura, si ndio? Hapo mtu ameshafika hapo, hapo wewe ndio unasema hii mkakati ni si sawa. Ala. Yaani wewe wakati huyu jamaa anakaribia kukubali kuzungumza, si ndio? Yaani kama angekuwa hataki kubali kuzungumza, sangemwachia basi huyu Tundu Lissu azunguke basi afanye akupoteze muda tu kwa kuzungumza zungumza. Kama angefikiria kwamba akizunguka zunguka hivi, yaani watu watapiga kura. Wewe vipi? Alafu wewe ndio wakati ule unasema sasa hawa watu hawaeleweki. Yaani unajua sisi kule kijijini unasema wewe unamdai mtu siku ya ajazikwa unakwenda unasema huyu namdai huyu. Wewe vipi? Ungojei hata na mazishi. Yaani huyu unayesema eti hatusikilizani, hatuambizani, huyu yuko gerezani. Yaani yuko gerezani. Yaani una aibu. Hata kaaibu ka Uafrika hivi. Hebu ngoja nikae kimya kwanza, walau ningoje huyu jamaa tupiganie atoke. Uje ni tupambane naye huko kwenye chama. Ha! Kwa hiyo ndio nasema uzalendo. Ndio mimi nafundisha wale wanaojua mimi ninavyofundisha, mimi naenda juu na kwenda chini. Kama hujaelewa shauri yako. Uzalendo na maendeleo ni vitu viko karibu sana. Nimeambia na dakika 5 tu. Uzalendo ni mshikamano tu, si ndio?
Mshikamano ngazi mbalimbali. Kuna kitu kinachoitwa tribalism, ni uzalendo kwa ngazi ya tribe, si ndio bwana? Okay. Kitu kinaitwa ufamilia. Familia yangu huyu bwana, si ndio bwana? Okay. Huyu Chengerwa bwana, huyu Chengerwa ni mkwe bwana. Ni uzalendo ule ngazi ya familia. Unajua tatizo la Afrika ni kwamba yani watu wengi ni wazalendo kwenye ngazi ya familia tu. Labda akiongeza ongezea na boyfriend na girlfriend wake, kuwagawia nyumba za bure kama wakati ule wa Magufuli na wenzake walivyogawa nyumba wakati wa Mkapa, Wakagawiana nyumba tu za serikali. Yaani hiyo ndio uzalendo ngazi ya familia. Au kuna uzalendo ngazi ya kabila. Huyu Mwaya yuko hapa, wewe sogea hapa na weka. Huu nao ni uzalendo, ni mshikamano. Lakini kama una mshikamano mpana, kama una mshikamano mpana unaotokana na wewe kuelewa historia yako, wewe hili kitu lina dudu linaitwa Tanganyika limetoka wapi? Limetoka kwenye umajumui wa Kiafrika. Limeanzia Manchester, the fifth Pan African Congress. Then wakashuka wakaja wakina Nkrumah wakasaidiana. Unakumbuka sisi tulitoa hata damu kusudi Msumbiji wapate uhuru, unakumbuka? Ni Uafrika ndio umezaa Tanganyika. Ni mshikamano mpana dhidi ya watu ambao wanasema Waafrika sio binadamu, dhidi ya watu ambao wanasema mali ya Afrika ni kwa ajili ya watu wenye akili, sio majinga hayo ambayo bado yako ngazi ya mbweha na ngedere, si ndio? Si ndio wanavyotuchukulia sisi, sio bwana? Okay. Sasa mapigano yote ya kupigania uhuru yalitokana na umajumui wa Kiafrika, ni kujitambua kupana, mshikamano mpana kwamba sisi ni Waafrika. Si unanielewa? Sisi ni Waafrika, ndio imezaa Tanganyika. Sisi ni Waafrika, ndio imezaa Tanzania. Sisi ni Waafrika. Kama una mshikamano mpana wa aina hiyo, wewe mshikamano wako uko kwenye kafamilia kako pale, si ndio bwana? Okay? Ndio corruption yote ndani ya nchi hii. Mtu anakatengeneza ka swimming pool pale karibu na nani Ununio, ana kaorofa, anasema mimi nyumba yangu ina kaorofa. Huyo ameuza nchi, alafu eti anasherehekea kuwa na kaorofa kwa sababu aliona Ulaya huwa wanalala juu watu, sio chini. Kule kuna baridi. Sasa hapo kuna shida gani? You know, eti aliona kila watu fulani fulani kule wana swimming pool, na yeye anakuwa ka swimming pool, anauza nchi. Kule bwana, kila mtu ana gari lake, gari la mpenzi wake la kutembelea, gari la mtoto wake, si ndio bwana? Ndio, yani mimi nimekamilisha, umekamilisha. Wakati yani maji machafu yanapita kila mahali. Mtu yote akitembelea nchi yake anasema haya majitu bado ni majinga tu haya, si ndio bwana? Okay. Watu wanakuja Kariakoo hapa kutoka China, kwani wanakuja kwa miguu? Yaani maskini wa China anayeuza karanga Kariakoo ni tajiri kuliko wewe, kwa sababu kwani amekuja kwa mguu, si amekuja kwa ndege. Inamaanisha maskini wa China, wewe unaweza ukatoka hapa hata ukatembea kwa mguu ukaenda mpaka Kongo. Wengine hapa ndio mnaliwa na mamba huku nani kwenye mapori huku nani Mediterranean. Kwa hiyo ninachosisitiza hapa ni kimoja. Wewe kama ni mtu unakaa kwenye chuo, summarize hivyo, kama uko kwenye chuo, kinachokuweka duniani ni kutafuta maendeleo. Dhana ya maendeleo ni kupanua uwigo wa uhuru wa wewe, usibanwe na jua na mvua na baridi. Yani kama kuna baridi wewe unajifunika, ndio maendeleo, ndio nguo, sio bwana? Okay, kusudi kama kuna kunguni unapanda juu, kitanda kinakuwa juu, sio bwana? Okay, kama kuugua ugua ovyo ovyo unatengeneza dawa, ndio maendeleo. Na inaletwa na watu wanaojitambua, sio wanaletewa na watu. Uzalendo ni mshikamano wa watu ambao wananufaika wote, lakini vile vile ni watu ambao wamejitambua kwamba uhai wa mimi unategemea uhai wa mtu mwingine. Kuwa huru mimi kunategemea kuwa uhuru mwingine. Ndio maana tulisaidia Msumbiji wawe huru. Ndio maana tulisaidia Afrika Kusini iwe huru. Ndio maana hata ndani ya nchi kama wewe una kitu zaidi unamsaidia jirani yako, kwa sababu unasema Wana falsafa mnasema deontology, sio bwana? Okay. Asipoishi mwingine na mimi sitaishi. Ndio nadharia hiyo, si ndio bwana? Okay. Ndio ubinadamu, ndio utu, ndio ubuntu huo. Wewe sio ndege. Yaani wewe umewahi kusikia mbweha ana mjomba? You know, yaani umewahi kusikia mbuzi anasema huyu mbuzi ni tuliyezaliwa tumbo moja, hajala, ngoja nimsaidie kidogo. Umemwona mbuzi anafanya hivyo? Hakuna. Si ndio bwana? Okay. Kwa hiyo kama mbuzi hawezi kufanya hivyo, wewe unapokuwa na tabia za mbuzi, why? Na maisha elimu yako ni tatizo. Si ndio? Kwa hiyo uzalendo haupatikani katika kuwa chawa. Uzalendo unatokana na kutambua mshikamano mpana zaidi wa kuwa Mwafrika, kwa kukasirikia kwamba Waafrika waliteswa kwenye utumwa, na hata na leo rasilimali za Afrika zinasombwa na watu na hakuna anayejali. Watu wanafikiria juu ya uzalendo wa kifamilia huu wa kujenga ka swimming pool kwenye kajumba kenye orofa pale Ununio, ndio umefika mwisho. Na ukinunua magari mawili, moja sijui mnaita hapa sijui nini, ndio yani unapita mtaani unajifanya kama ndio mwenyewe tu hapa mtaani, wakati li Afrika lenyewe linasombwa mali zake zote na ujali. Alafu unasema wewe ni mzalendo. Mzalendo wa aina gani? Wewe ni mkabila, ni mfamilia tu, kwa sababu taifa ni Afrika tu. Hivi vinchi vya ujanja ujanja hivi, sijui Tanganyika, sijui Zanzibar, sijui nini, hamna kitu yani. You know? Hamna kitu yani, hamwezi kupambana duniani mkasurvive. Kwa hiyo kama wewe uzalendo wako ni wa kifamilia, huu wa kuibaiba na kupora na kujitengenezea mazingira mazuri, na wenyewe ule hautakuwa na hauko sustainable ule, sio endelevu. Angalia huku kote huku, angalia Sudani sasa hivi. Kama wewe ulikuwa umejenga vinyumba vyako vizuri vizuri, vinafyekwa na mabomu na maroketi, kwa sababu nchi ni ya ovyo, si ndio bwana? Okay. Kwa hiyo wewe ukikaa hapo unajifanya ni mjanja, hakuna kitu. Hao wengine hapa nyie bado, lakini wale walioko kule ambao ni wakuu wa wilaya, wengine hapa mko hapa mtakuja kuhamia ubwabwa kutafuta kuwa wabunge. Wabunge, ubunge wa kupewa, kusudi wewe na wewe ukajenge kanyumba Ununio huko. Si ndio bwana? Okay. Alafu unasema eti natetea wananchi. Unatetea wananchi wakati kuna mifumo isiyoruhusu wananchi kura yao kuhesabiwa sawa sawa. Kwa hiyo namalizia kwa kusema hivi, nyie kama wasomi, mimi nimefanya uchokozi tu hapa. Fikira bora ziko wapi? Mna mifumo ya ovyo ya kujiongoza, haiwezi kuleta maendeleo. Mna dhana ovyo, mna dhana ovyo za hata kustawi kama binadamu. Wewe unastawi kwa kuua watu. Yaani wewe unatengeneza dhana, nikiwatisha tisha watu, nikimtisha tisha nani huyu Heche na hawa jamaa wa chama chao wakafuta, alafu sisi tukatawala kwa kibabe, hii na usalama kwa mjomba, kwa mjukuu wangu. Ni ujinga. Ni foolishness. Ni nadharia wrong. Wewe hujasoma duniani. Cessescu. Wewe hujaona huku duniani kwamba yani hiyo ni njia mbovu ya kuwasaidia wajukuu zako. Kwa taarifa yako. Hii ya kutafuta wewe kwa familia yako ndio nimemsikia mtu mmoja eti anasema eti mtu anayepiga picha ofisini pale kwamba kuna mikataba mibovu hapa anarusha, eti yeye ana uzalendo. Yani hii nchi ina taabu yani. Yaani eti mimi nikipaza sauti kwamba kuna mikataba mibovu hapa, eti mimi sio mzalendo. Yaani uzalendo ni kushabikia serikali ambayo inaharibu nchi, ambayo haitoi uhakika wa usalama wa mjukuu wangu. Kwa hiyo wewe ukifikiria mjukuu wako na kitukuu chako ndio uzalendo. Ukifikiria ndio kutawaharibu nchi ambayo wewe ndio wajukuu na watukuu wako wataishi, huo ndio uzalendo. Yaani uzalendo ni huo ni ufamilia, sio uzalendo. Huo ni ukabila, sio bana? Ukimkazi, usije ukachanganya ukimkazi, yani kushabikia kafamilia kako, yani ndio uzalendo. Hapana. Yaani uzalendo ni kufikiria juu ya Afrika. Afrika itakuwa wapi? Angalia wa China. Nakwambia Mchina maskini ndiye anakuja kuuza karanga hapa Kariakoo, si ndio? Anakuja kwenye ndege, ana hela ya kuingia kwenye ndege, si ndio? Wewe Masikini wa Tanzania ana hata uwezo wa kupanda daladala 50,000 tu anashindwa, shilingi 50 anashindwa. Hafu wewe una uzalendo gani? Hao wote wakina Nkrumah, wakina Nyerere, wakina Mandela, hawa ndio walikuwa wazalendo. Hawa ndio walikuwa wanafikiria juu ya vitukuu na wajukuu. Walikuwa wanafikiria Afrika miaka 100 ijayo itakuwa wapi? Je, wananchi wa nchi yangu, wananchi wa bara langu watakuwa wapi? Huo ndio uzalendo. Yaani uzalendo ni wewe kufikiria kwamba haya ni usu. Eti mtu anasema eti mtu kutoka Kenya kuja kufuatilia kesi, kuja tu anashuka uwanja wa ndege, anakwenda kwenye hoteli, analipa kwenye hoteli, si ndio? Yaani kwani hawa kina Willy Mutunga alikuwa anakuja kwenda kula Kariakoo sokoni? Si alikuwa anakwenda kwenye hoteli? Sasa analipa, yani analipa kodi. Yaani mtu amekuja alafu asubuhi anaenda mahakamani kama Jaji Maranga alivyofanya. Yaani hii si uzalendo. Actually tungewahimiza Wakenya wengi wazalendo, walimchangia damu Tundu Lissu, si ndio? Tungewahimiza jamani, njoni mahakamani jamani, kwa sababu kwanza hiyo ni utalii, si ndio? Ni kuongeza watu wanaokaa kwenye mahoteli yetu. Alafu akitoka pale wanaingia mahakamani. Hapo mahakamani wakitoka wanakunywa maji, wananunua. Hii ndio anayotoa kila siku nani Heche hapa. Yaani hata na ile value chain watu hawaelewi. Hivi yani hawa wakina Willy Mutunga na Karua wakija Tanzania watalala kwenye hoteli, watalipa, si ndio bado? Okay, watapanda daladala au watapanda taxi. Yaani hela inaongezeka ya Tanzania. Tena tungewahimiza wa Kenya na wa Uganda waje kwenye mahakama zetu jamani, waangalie sisi ni watu huru. Wewe badala yako unawakamata unawatesa. Yaani unajiuliza nyie wasomi na nyie mtakuja kuwa hivi? Mimi najiuliza na nyie mtakuwa hivi? Ukimaliza nawashukuru.